Safi. Sasa kwa hapa kiwandani kwetu, unahisi ni position gani unafiti?
Position kwani kuna zipi na zipi?
I wonder.
Elimu ulionayo inakuruhusu kukaa position ipi hapa kiwandani?
Hapo labda tuchekeche nikae kama bosi.
Mama.
Bosi au mmiliki wa kiwanda kabisa.
Minister of Enjoyment.
Elimu yangu tuchekeche.
Uko sawa?
Hapo andika majina hapo. Isaya Marko.
Sasa Bwana Isaya, Bwana Isaya.
Mkuu wa kiwanda.
Wago unafanya kazi ya uchekeshaji?
Sijawahi kufanya huo upuuzi. Ni utoto kiufupi.
Basi Wewe mjinga utajivaje?
Sijawahi kufanya huo utoto.
Unataka nafasi hiyo?
Kwa sababu Yes, hiyo au yani kama kujiajiri, yani sijui mimi sipendi mambo ya kuajiriwa, nataka niwe boss hapa.
Okay.
Top manyota.
Sasa unaona mlango hivi? Ukichomoka hivi kwa nje utakutana na mabosi wenzio.
Bosi gani?
Sasa unataka kuwa bosi?
Eh.
Ukiona utawatambua, kuna watu wamejiajiri kule wanaendesha bodaboda.
Ah, mimi sitaki kujiajiri huko, mimi nataka nijiajiri hapa.
Ndio nakwambia, katambua nao kwanza, ukatambua na mabosi wenzako kule.
Ofisi yenu. Yaani mimi nataka ubosi hapa kwenu, yani nijiajiri hapa, yani niwe tajiri hapa hapa ofisini kwa mnaniangalia mnanitolea macho.
Ah, sikukuelewa, samahani. Tutakupigia simu. Sawa bosi.
Hiyo imekaa vibaya kwa kweli.
Sasa bosi na kiburi haviendani.
Ah, ni kweli. Aha. Kwa hiyo nitapigiwa mimi.
Ndio.
Kwa sababu mimi ndo bosi.
Nitakupigia.
Yaani mtanitafuta nyinyi, yaani mna hamu na mimi. Hapo sasa ndo naanza kukuelewa. Yaani nyinyi ndo mtanitafuta.
Una akili ya uongozi.
Nitafute.
Sawa.
Mimi ni mali, ni dini. Ile mali mliokosa shambani, mimi ni dini.
Hivi.
Sawa?
Sawa.
Haya, poa.
Haya, next.
Haki ya Mungu ni mambo gani?